Kuamini na kutokuamini ndiyo mitihani ambayo matokeo yake yatawafanya watu wengine wawe wabaya na wengine wawe wema. Kuamini, kumwamini yule anayetaka mambo yake yakubaliwe, yatekelezwe, ndo njia ya kufanikiwa. Na kutokuamini yale anayoyataka yeye na watu wakakataa kuyatekeleza, ndiyo sababu ya kuharibikiwa. Kwa hiyo kuna watakaoamini watatekeleza yale wanayopaswa kutekeleza, na kuna watakaokataa watayawacha yale yanayopaswa kutekelezwa. Kwa hiyo hiyo siku ya malipo tuliyotahadharishwa tangu mwanzo wa sura, sura yenyewe inaitwa Suratul Mulk, sura inayozungumzia mamlaka kuu ya udhibiti wa ulimwengu huu, kwamba mmiliki mkuu wa ulimwengu ni huyo muumbaji aliyeumba. Alichosema kwamba naweka katika ardhi khalifa, mwanadamu akapewa nafasi ya ukhalifa. Gavana tu kama mkuu wa mkoa anafanya kazi kwenye serikali kuu, mwenyewe mfalme mtawala wa serikali hii yupo. Sasa hawa wakuu wa mikoa, magavana, wanaasi serikali kuu, wanamuasi mfalme wao, ndo wanadamu makafiri. Sawa na watu wanaotangaza uasi. Mkisikia kuna nchi zina waasi, wameingia porini, wanapigana na serikali, ndo wanadamu makafiri walioletwa hapa, wakawa hawamtambui muumbaji wao wala hawana uhusiano mzuri naye. Kukufuru si jambo jema. Kwa hiyo kuna zawadi kama ni malipo ya hao waajiriwa waliokubali kukaa kwenye majukumu yao na wakayatendea kazi. Lakini watakaokuwa wamekataa kukaa kwenye majukumu yao kwenye ufalme huu wa Allah watastahiki adhabu na kukaa jela pamoja na kazi ngumu maisha.